Mahari ya mfano wake. Tunamwangalia mtoto mzuri kama yeye, kaolewa kwa bei gani? Milioni 10. Mdogo wake kaolewa juzi, tena si muda mrefu, kaolewa kwa milioni 10. Sawa baba, na wewe twakwambia ulipe milioni 10. Haina mapatano hiyo, hiyo haina mapatano. Ikiwa hana mdogo wake, kuna mtoto mtaani walikuwa wakilingana hawa kwa uzuri, na wachumba walikuwa wakipigania hawa. Maana wewe ukaona umeokota mtu bandani, katokea mshefa mmoja kampiga milioni 15, tunakwambia baba utalipa milioni 15. Lakini nyingi, hakwambia hakuna mapatano katika hilo, kwa sababu kupatana chini ya hapo itakuwa ni kumdhulumu. Tunaelewana mashekhe? Usije ukakubali kupewa mke ukaharakisha mahari hayajatajwa, ukasema tutajuana baadaye. Waulize kabla ni mahari ni kiasi gani, kwa sababu kabla ya kumuoa unaweza ukamuoa chini ya mahari aliyoolewa ndugu yake, lakini baada ya kwamba kushakula utalipia thamani ya ulichokula. Naam. Kwani maji hii chupa ya yani milliliters 500 sio 600, huku mtaani unanunua bei gani? Shilingi 500, si ndivyo? Mtaani unanunua nini shilingi 500, uwanja wa ndege utanunua bei gani? Mie mwenyewe nishanunua chai shilingi 5,000 uwanja wa ndege, tena si mwaka huu, ni miaka kadhaa nyuma. 5,000 kikombe kimoja. Nimeingia VIP, tuna wageni, kaambia wape wageni, haya lete bili, kikombe kimoja 5,000. Hivi sasa sijui kama si 10,000 kamwe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu niliona chai ya kule na ya huku ni sawa sawa tu, bali ya huku ni nzuri zaidi kuliko ile yao. Kwa hivyo ndugu yangu, umepewa mke, usije ukaona shekhe utakufa, utapigwa bei, utakimbia. Ni wao lamul fi'l, ni afa yafu, na nuni ni nuni niswa, yafuna, isipokuwa watakapokuwa wamefanya nini? Wamesamehe wanawake. Tuelewana mashekhe? Isipokuwa wanawake watakapokuwa wamesamehe. Au yaafua alladhi biyadihi uqdatu nikah, au yaafua, au akasamehe alladhi, yule ambaye biyadihi, iko katika mkono wake uqdatu nikah, ufungaji wa ndoa. Yaani ule ufungaji wa ndoa uko katika mkono wake. Ni nani huyo? Ni walii. Ingawaje kuna khilafu baina ya maulama, lakini wengi wanasema ni walii. Walii wa mtoto bikra, kwa sababu aliyekuwa si bikra kashatajwa huko ayafuna, wenyewe wamesamehe. Ambaye tena huyu bikra, huyo anayeweza kusamehe ni baba yake mzazi na ni babu yake mzaa wa baba yake, watu wawili tu, wengine hawana mamlaka ya kusamehe mahari yao. Au suria, tunamjua suria, mjakazi ambaye anamuozesha mjakazi wake, mtumwa wa kike. Jamani, sio hawa wasaidizi wetu majumbani mkaja ukasema kwamba una mtumwa. Hao si watumwa. Nimesema kwamba watumwa mpaka leo tukiwataka wapo. Kama mnawataka nendeni Israeli.
Nendeni Gaza mpigane, mtakaowapata Mayahudi pale basi wafanyeni watumwa, haki kwenu huko. Naam, sio hawa wanaotusaidia majumbani, si watumwa wenu jamani, hawa ni wasaidizi, na dalili kwamba mwawalipa mishahara. Mtumwa kawaida halipwi. Kwa hivyo ikiwa mtu anamuozesha suria wake kijakazi chake, basi ana uwezo wa kusamehe hiyo nusu ya mahari, illa an yafuna, isipokuwa wale wanawake watakaosamehe, watakaposamehe kiasi gani? Hiyo nusu ambayo ilikuwa ni haki yao. Au yaafua alladhi biyadihi uqdatun nikah, au akasamehe yule ambaye ndoa, ufungaji wa ndoa uko mkononi mwake. Sawa mashekhe, ambao ni mawalii, iwapo watakuwa wamesamehe. Kaka huna mamlaka, baba mdogo huna mamlaka. Sawa mashekhe, nyie siwo mpaka mwenyewe aseme kwamba nimesamehe. Baadhi ya maulamaa wamesema ni mume, alladhi biyadihi uqdatun nikah, ambaye iko mkononi wake. Lakini tukisema alladhi biyadihi uqdatun nikah, je, baada ya kumwacha mke ufungaji wa ndoa uko mkononi mwako si mke wako tena. Kwa hivyo ingalisema illa alladhi kana biyadihi, ilikuwa mkononi mwake, lakini kashamuacha. Ikiwa kushamuacha wewe huna kitu mkononi mwako, unachotakiwa nini? Usamehewe. Sawa, aidha usamehewe na mwanamke mwenyewe au asamehe nani? Wali. Na kuna ushahidi mwingi tu kuonyesha kwamba hapa aliyekusudiwa si nani? Aliyekusudiwa si mume. Illa an yafuna au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah wa an ta'fu, na kusamehe. Hapa sasa inaweza kutukusanya sote. Kule nyuma kwa nini tumemtoa nini? Tumemtoa mume kwa sababu mume hasamehe, sikashatoa. Sawa? Kama ingalikuwa na ile ya pili haisamehe ile nusu ya pili, angaliambiwa illa an yatruka almahra kamilan au illa an yukamil, yani akamilishe yale mahari, sio kusamehe, kwa sababu nusu yeye hana mamlaka nayo, au ana mamlaka nayo? Aliye na mamlaka nayo ni hii mamlaka ya pili, ndio tulipokuja kuambiwa na sisi kwamba kama inawezekana, wanaambiwa wao na sie. Kwa hivyo hapa tunashindana, yupi atakuwa wa mbele zaidi? Mke ana haki na mume ana haki, kila mmoja, lakini yupi aliyekuwa atatangulia? Je, mwanamke atatangulia kusamehe? Je, mwanamume atatangulia kusamehe? Naam, tunaangalia. Kuna bwana mmoja alikwenda kwa hakimu, watu wawili walikwenda kwa hakimu, ndugu. Walipokwenda kwa hakimu, wakamwambia hakimu, uhkum bainana bil adl, hukumu baina yetu kwa uadilifu. Akawauliza, aturidani an nahkuma bainakuma bil adl au bima huwa khair min al adl, nataka niwahukumu kwa uadilifu au kwa zaidi ya uadilifu? Qalu wa hal hunaka khair min al adl? Wakamuuliza, hivi kuna jambo lililokuwa ni bora zaidi kuliko uadilifu? Akaambia naam, alfadl. Alfadl yani fadhila. Fadhila maana yake ni nini? Ni kukumbuka, kama aya itakavyotuambia hapo mbele. Naona wala tansau alfadla bainakum, na wala msisahau fadhila baina yenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wa antafu Aqrabu littaqwa, na kusamehe ni karibu zaidi na kumcha Mwenyezi Mungu. Sio uchaji kamili, lakini inakukaribisha zaidi kumcha Mwenyezi Mungu kuliko kitu gani? Kuliko uadilifu. Naam, kuliko uadilifu, kwa sababu uadilifu ni haki yako. Unaweza ukachukua haki yako, lakini ndani ya nafsi ikawa bado kuna nini? Kuna kitu kwamba mimi sijaridhika. Si umechukua haki yako, lakini ukakumbuka fadhila, ukasema mimi nimesamehe. Sawa, mimi nimesamehe, na ukatoa yale yaliyokuwepo ndani ya moyo wako. Yani hapa itakuwa uko zaidi karibu na uchaji wa Mwenyezi Mungu kuliko kama ungechukua nini? Uadilifu. Mwenyezi Mungu anasema illa an yafuna au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah wa an ta'fu, na kusamehe. Kusamehe kwa hali zote. Nyie wanaume mkasema kwamba mkaachia, nyie hamsamehe, mnaachia kamili, sawa. Na mwanamke akasema na mie nimesamehe, si hamjagusana, nimemsamehe. Atafute mke mwingine aliyekuwa atakuwa ni nini, anamuona kwamba anamfaa. Na mara nyingine ukorofi unatoka kwa hao wanawake. Manake siku hizi kama mnavyojua kwamba uchumba unafanyika kwenye simu, unaletewa nini? Unaletewa picha, unaona bonge la jicho, kumbe kengeza. Naam, unakuja kumuona, sema ilikuwaje mimi nikawa kipofu? Au yeye anakuona, anakuangalia, anakuona, kumbe kifyefe hamna kitu. Sasa kibabu hichi sikitaki, hichi kibabu hichi sikitaki. Kwa hivyo hautamrudishia mimi, akitaka na ziada nitampa. Naam, kwani hayatokei jamani? Mbona ni mengi siku hizi, yamekuwa mengi mno, ni mengi sana. Kwa hivyo kusamehe ni bora, akrabu littaqwa, ni karibu zaidi kumcha Mwenyezi Mungu hata kuliko kufanya uadilifu, ukachukua haki yako ukasema kwamba nishachukua haki yangu. Mche Mwenyezi Mungu, yani kwa kufanya usamehevu. Kwa sababu gani? Usamehevu unaleta nini? Mapenzi, unaleta huruma baina yenu. Ni kiasi kwamba kama kunatokea tatizo jingine, mtafanya nini? Mtaweza kuitana, si ndivyo mashehe? Kuliko mtu kashehe, basi tupe mahari yetu basi. Maana haya kushachukua mahari yetu, hapo roho kila mmoja inakuwa iko pake, hakuna tena ule ukaribu. Lakini mtakapoona kwamba bwana mashallah, yani wale watu ni wema, yani mpaka mahari jamani wamesamehe, wale mashallah mashallah, watalaumiana wenyewe hao waume watalaumiana, halafu wakasema jamani, ni bora turudi kule kule, hakuna pengine tutapata kama wale. Yanatokea, na inajuzu wewe kwenda kumuoa, husubiri, hungoje tena usubiri eti wala tansau alfadla bainakum, na wala msisahau fadhila baina yenu mashekhe, msisahau fadhila mkataka haki peke yake. Na ndio pale tuliposema kwamba fadhila ni bora. Sasa akawaambia yule bwana kwamba fadhila, kwa sababu fadhila maana yake ni kuacha baadhi ya haki yako kwa mwenzako. Hii ndio fadhila, hii ndio fadhila. Yaani ilikuwa wewe ulipe nusu, si ndivyo? Basi ukasema kwamba jamani, pamoja na kwamba mie yangu ni nusu na shekh, Na mwanamke akasema kwamba mie hii ni haki yangu, lakini nimeacha, hii inaitwaje nayo? Fadhila. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu, mkafikiria kwamba maisha yote, wengine hufikiria katika lile tendo la ndoa ndio maisha yote yanaishia pale, hafikirii kwamba kuna baadaye na kwamba watu siku zote tunahitajiana. Usisahau fadhila. Inna Allaha bima ta'maluna basir. Hii ni jumla taalilia. Kwa nini Mwenyezi Mungu akatuamrisha yote? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anayaona yale yote tuliyokuwa tunayafanya. Tukifanya fadhila, tukisameheana, basi Mwenyezi Mungu atatulipa kwa hayo mema. Na kama tutakuwa ni wakorofi, tunafanya yaliyokuwa sio, basi Mwenyezi Mungu atatulipa kulingana na matendo mema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe kila la khairi. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.